Hatua za Maisha Daily TV leo zimekufikisha kwenye supermarket inaitwa Crown Supermarket Gym and Sauna iliyopo ndani ya wilaya ya Ngara mkoani Kagera, ikitaka kukuletea tarehe rasmi ya ufunguzi wa supermarket hii ambao ni kesho tarehe 20 siku ya Jumamosi, ndipo utaenda kufahamu bidhaa ambazo zinapatikana ndani ya supermarket hii. Kama unavyoweza kuona baadhi ya bidhaa, lakini ni supermarket ambayo ni ya kisasa. Twende ukajionee bidhaa zinazopatikana na huduma. Lakini kwa upande wa gym tunaenda mlango wa kule, mlango wa kushoto kidogo, tunapata kuingia, unapata huduma ya gym na sauna kwa pamoja. Twenzetu tutaenda kupata zile bidhaa zote, lakini na huduma zote ambazo zinapatikana. Let's go ukaende kujionea. Tuko ndani ya Crown Supermarket ndani ya wilaya Ngara mkoani Kagera. E bwana, hii supermarket ya kisasa kabisa inapatikana mtaa wa Freedom wilayani Ngara, lakini ni mbele ya Kamachum Shop. Unamaanisha ukitoka mlango wa soko kuu unapata barabara inayoshuka na hapo hapo unaipata supermarket yetu ya Crown Supermarket ambayo imeambatana na gym pamoja na sauna. Hata kama sauna haijaanza rasmi, siku ya kesho tutaanza na supermarket na huduma za gym zote zinapatikana kama ambavyo utajionea kwenye video zetu. Na hapa nimefika reception. My dear, mambo?
Poa, karibu sana.
Hi.
Hi. Tunapatikana mtaa wa Freedom opposite na Komachum. Tunawakaribisha sana wateja wetu. Tutakuwa na huduma mbalimbali, tuna huduma za vinywaji na huduma pia utilities mbalimbali, vitu vya ndani vyote vipo. Pia tutakuwa tuna huduma za rejareja pamoja na huduma pia za jumla. Kwa hiyo wateja wetu tunawakaribisha sana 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 sana. Karibuni Crown Supermarket, tupo kwa ajili yenu, tutahudumia vizuri, naamini huduma zetu mtazifurahia na mtarudi tena kwa wakati mwingine. Karibuni sana.
Mtazamaji, hiki ni kipengele kingine. Tuko ndani ya Crown Supermarket kama nilivyokueleza kwamba hatua za Maisha Daily TV zimefika kwenye supermarket ya kisasa ambayo siku ya kesho tarehe 20 siku ya Jumamosi rasmi tutaanza kuhemea wakazi wa wilaya Ngara na mkoa wa Kagera kwa ujumla. Na sasa nimetoka eneo la mapokezi na kwa sasa hivi nipo eneo lingine ambalo wanahusika na fedha, lakini nimemkuta mama mwenyewe ambaye ndiye muhusika, ni mkurugenzi, ni mmiliki wa hii Crown Supermarket Gym and Sauna inayopatikana wilaya ya Ngara mkoani Kagera. Sasa nadhani yeye sasa ataenda kutuelezea kinaga ubaga huduma zote kwa kifupi zinazopatikana ndani ya Crown Supermarket Gym and Sauna, kwa sababu yeye ni muhusika, yeye ndiye mtengeneza idea, yeye ndiye mleta hizi bidhaa, anazijua vizuri. Ataenda kutuambia kutapatikana na nini na nini na nini, ni muda gani watafungua huduma ya supermarket, ni muda gani watafunga, ni muda gani watafungua gym, ni muda gani watafunga na vitu kama hivyo. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo. Kwanza hongera sana kwa sababu leo sasa umetengeneza kile kitu ambacho ulikuwa unanielezea kwenye interview kama ya mwezi mmoja umepita.
Asante sana. Yes. Niliahidi utakuja.
Hongera sana, hongera.
Asante.
Naona hakuna gepu ambalo limebaki, pote pamejaa, pamejaa.
Pamejaa. Ndio.
Hongera sana.
Namshukuru Mungu.
Sawa, karibu.
Asante sana.
Kwa nini siku ya kesho ndio umeamua kufungua wakati naona bidhaa zote tayari ziko zimeshakuwa fit? Kwa nini haukuanza kuruhusu watu wafanye wapate huduma?
Nimeona kesho iwe rasmi kwa sababu tulikuwa tunaandaa mfumo wa mauzo kwa ajili ya hudumu kurahisisha wepesi wa ununuaji. Kwa hiyo ni takriban siku 5 hivi tulikuwa tunahangaika na mfumo wa mauzo, lakini mpaka sasa tumefikia hatua nzuri kama anavyosema nawaona wataalamu wanasema tunaweza sasa kuuza.
Okay. Tunaweza kuuza.
Lakini hatukukubali kitu kilichoko dukani kisiwe kwenye system ya mauzo.
Sawa. Mkurugenzi, naomba kwa kifupi watu wajue kuanzia siku ya kesho ni huduma gani ambazo zitapatikana hapa Crown Supermarket.
Tunatoa huduma za aina zote kuanzia alfajiri saa 12 tutaanza na gym.
Sawa.
Tumewajali watu, mazoezi ni afya, kwa hiyo tunaanza nayo hiyo, lakini baada ya hapo tutakuwa na huduma ya supermarket ambapo tunapata bidhaa aina mbalimbali.
Ni kweli. Sawa. Sawa. Sawa.
Tumejikita sana kwenye vyakula, lakini pia tumejikita kwenye habari ya usafi wa mwili, ngozi, nini.
Sawa, kwa maana ya manukato, vipodozi, yes.
Vipodozi, Nguo zipo, vinywaji vipo na vitu vingine tofauti tofauti kama viungo aina zote tunazo.
Sawa.
Tuna na vyombo pia vipo aina tofauti tofauti.
Sawa.
Tunawakaribisha wateja wetu wa Ngara.
Lakini pia nimeona kuna umewajali akina mama, nimeona huduma ya vitenge. Vipi kanga? Nimeona vitenge tu upande wa pili pale.
Kuna vitenge, kuna mashuka, lakini baada ya hili zoezi nategemea kusafiri kuleta nguo za aina zote.
Good.
Kina baba tapata mavazi, lakini na kina watoto zaidi nao pia tutawajali, kwa sababu huduma yetu ni huduma ya jamii, haijalishi jinsia.
That's nice. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo meke wote tutawahudumia.
Sawa, nimekuja hapa, nimeshaingia upande wa gym.
Ndio.
Nimeona mambo yapo, vifaa vyote vipo, lakini kwenye bango langu pale kuna huduma ya sauna. Sijaonyesha chumba cha sauna. Vipi hapo? Huduma ya sauna hii?
Huduma ya sauna itakuja takriban baada ya mwezi mmoja.
Sawa.
Na unajua ninavyohuwa na ahidi ninachojua na kitendo.
Mwezi mmoja nitakuja.
Mwezi mmoja unidai sauna.
Nitataka watazamaji wangu waende, yaani nipate pale paka.
Tutawatangazia kwa sababu tulikuwa tunasubiri hili likikamilika basi twende kwenye huduma ya tatu, na hatukuweka kwa bahati mbaya, tumepania kufanya.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo tutafanya, na nilichokigundua kuna wateja wengi sana wa sauna, hatukujua, lakini yote ni huduma.
Yote ni huduma na huwezi kufanya kwa wakati mmoja.
Na hatuwezi kufanya kwa wakati mmoja.
Yes.
Tukifanya kwa wakati mmoja ina maana kuna vipengele vingine tutaviweka ndivyo sivyo.
Yes.
Kwa hiyo tumeweka interval kidogo ili tuweze kujipanga vizuri zaidi.
Kuna huduma namba 3 ambazo ni huduma za kifedha.
Ndio.
Wateja wetu wangeweza kufahamu, ambao ni watazamaji pia wa kwenye media zetu, kwamba tutapata huduma gani za kifedha hapa Crown Supermarket.
Tutapata sisi tumeomba wakala NMB, CRDB, lakini pia mitandao tofauti tofauti nayo tunaletewa huduma.
Okay. Sawa. Kwa maana ni M-Pesa, ya Mixx by Yas, kila kitu.
Nafikiri hiyo itakaa vizuri, next wiki vyote vitakamilika.
Aha. Sawa, wateja wako wategemee kitu gani siku ya kesho unavyoanza? Kwanza kufungua kwako ndo tumetangaza hivyo watu wajue waanze kuja, au kutakuwa na kahafra kidogo?
Afra itakuja kwenye sauna.
Sawa.
Hapo tutakuwa tumekamilisha kila kitu. Tuweze tukasema tufungue supermarket na gym, sauna bado.
Ni kweli.
Lakini kikamilika sasa tunasema sasa tufanye kitu ambacho kinaonesha kwamba tumeweza, tumethubutu na tumeweza.
Tufanye hafla sasa ya kitu chetu kimekamilika.
Ili vitu vyote vitatu kama vinavyoandikwa kwenye bango viwe viko tayari sasa.
Wewe viko tayari. Mama, mimi nisikuchoshe mtazamaji, huyu ndiye superwoman ambaye nilikuletea wakati wa mwanamke na akaahidi vitu ambavyo ameweza kuvitekeleza ndani ya muda. Nadhani siku ya kesho tarehe 20, kikubwa ni kwamba ukihitaji huduma yote ambayo inapatikana ndani ya supermarket ya Crown, hakuna kitu ambacho sijakiona, labda hiyo sauna, lakini vitu vingine amejaribu kuweka, kila kitu kipo. Mtazamaji wa Maisha Daily TV, hatua zangu za siku ya leo zimeishia hapa. Maisha Daily TV tumepiga hatua ya kuweza kukuonesha ni nini ambacho Crown Supermarket Gym and Sauna ameweza kukifanya mwanamama Mama Kihili Ali maarufu ambaye ana Crown Bar, lakini pia leo ama siku ya kesho rasmi sasa tunaenda kuanza kuitumia Crown Supermarket Gym and Sauna kwa huduma ambazo ameanza nazo mbili kwa aina ya supermarket, lakini pia gym, akisema kwamba sauna inakuja ndani ya mwezi mmoja atakuwa amekamilisha vinavyohitajika pale. Nikujuza ya kwamba hakuna kitu ambacho sijakiona, labda hiyo sauna ambayo bado anarekebisha, mafundi wanaendelea na kazi, lakini kwa habari ya supermarket everything is set, kila kitu kipo kwenye mpangilio wake. Kuna mavazi, kuna huduma za kifedha, kuna huduma za vyakula aina zote, kuna huduma za vinywaji aina zote. Jamani, hakuna kitu ambacho hakipo naona, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya biashara, kila kitu kipo vizuri, kipo kwenye mpangilio mzuri. Siku ya kesho jamani ni Jumamosi, sasa rasmi tuanze kuja. Nadhani ukija siku ya kesho unaweza kukutana pengine na vitu vya ofa. Nani anayeweza kujua? Wateja wa kwanza kwanza tutakuwa tunawapenda na kuwajali. Jamani, karibuni sana sana sana. Ni siku ya kesho tarehe 20, ni siku ya Jumamosi.
Sisi tutakuwepo hapa tukiendelea kukutangazia na kukuletea moja mbili vinavyoendelea, lakini msiache kuja kununua. Sasa kuanzia siku ya kesho rasmi, mlikuwa mnapita mnaona pamefungwa. Kuanzia kesho rasmi saa 12 patakuwa pamefunguliwa. Upande wa gym kutakuwa na wahudumu, kutakuwa na trainers, lakini upande wa supermarket tutakuwa na wahudumu, tutakuwa pamefunguliwa na utahudumiwa vizuri. Stay safe and bye bye.